Nasema sikose kula, sikose kula, kurupukie ndoa
Utaniambia sababu za wewe kuwepo hapa hadi muda huu au utaendelea kukaa kimya? Maana saizi utakiwa wewe kwa mumeo unampikia ujue.
Kwani kuna shida gani hapo? Au leo usiku na mgeni?
Hata sina.
Asa kuna shida gani?
Shida ni wewe ambaye hutaki kuniambia kuna tatizo gani.
Anajua mimi siko sawa, kichwa changu kimevurugwa sana. Yaani na vitu vingi ambavyo vimenikabili. Bado muda ninao. Kwa hiyo nitakwambia hata baadaye. Maana siondoki leo wala kesho.
msimdharau, mdharau, msikilizane, panapo makosa usisahau neno nisamehe. Ndoa
Yaani unamaanisha bado upo muda mrefu. Una tatizo gani? Kwa nini usiniambie?
Nitakwambia baadaye.
Hivi unajua wewe ni mke wa mtu eh? Haya.
tunze kama mfano shamba upalilie, kondoo kwa zizi umchunge, umchunge, simba chui fisi wasiingie. Hey, yeah. Unapata wapi ujasiri wa kumuweka bondi mkeo? Kisa vichenji vi 200, na maana wazi kesho unawaza leo. Utampata wapi akipotea? Oh, kwenye giza mke mbara mwezi. Utampata wapi, utampata wapi? Oh, mke ni lulu, hakikisha upotezi.
Hivi hivi. Unajua una kipindi hapa, mfano hapa mtu aniambia tirudi Butimba Mwanza, sirudi. Raha zote zili TV unakabidhiwa hoteli.
Ah, mjomba, mbona sauti kubwa sana kama turbo?
Ah, fresh mkwe. Mkwe, we ni mtu.
Mjomba, umekionaje chumba chako?
Ah! Ndugu yangu. Yaani nilikuwa nafikiria mchumba wote huu na una kila kitu ndani. Najiuliza moyoni, hapa unalipa shilingi ngapi?
Mjomba, yule jamaa yule ana pesa chafu vibaya sana, ndo kalipa hapa, na huenda mjomba hii nyumba ikawa ni miongoni mwa nyumba zake hii.
Lakini sasa unajua nilikuwa ninajiuliza, mfano mjomba wangu Hadija akiendelea kuleta mgomo, si hata lijumba lini nitaondoka tena?
Mkwe, Hadija ni mke wangu. Atajileta tu.
Kwani bado hajarudi?
Na mjomba, nikwambie mjomba, hajarudi mpaka sasa hivi. Na Hadija ananipanda kichwani. Akirudi, unaiona hii ngumi mjomba, hii. Nitaipost kwake, nitampiga ngumi nyekundu, nyeusi, ya kijani. Hata aona kuacha rangi ya ngumi.
Ujaribu sasa kumpiga.
Hapana bwana, mjomba, natania siwezi kumpiga mwanamke.
Wewe
Toka lini mimi nimempiga mwanamke mjomba bwana?
yule mjomba wangu.
Ah bwana, kaa mjomba bwana, siwezi kumpiga.
Mambo mengine usio unaanza kuleta utani mbele ya nani? Damu yangu ile.
Kula maisha mjomba, enjoy. Na enjoy.
Na enjoy sana.
Na enjoy mama.
Hebu kidogo.
Na enjoy.
Na enjoy sana.
We mjomba unaijua hii?
Ameimba nani yule? Atrei.
Asirei? We mjomba, ujue mke wangu nao na akili mbili tu.
Mimi tena nina akili mbili.
Basi unazo mia, mia, mia mjomba.
Hapo sawa.
Asirei anaitwa.
Wewe ukaniona mimi mjinga.
Sasa unakaza sana Asirei.
Yaani mke kuna mtu anaingia anatoka, anaingia. Kuna mtu kama nina akili. Nenda zako bwana.
Basi, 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 mkwe basi bwana.
Mimi nimeshakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Yaani wewe wala hata usijali. Alafu ukifungua pale kuna kitenge kingine, huwezi kulala na hizo nguo zote.
Oli.
Baby.
Asante.
Habari zenu?
Salama.
Baby, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Hadija.
Oh. Hadija, nashukuru kukufahamu shemeji yangu.
Na mimi nashukuru pia kufahamu. Karibu.
Shemeji yako.
Jamani. Naombeni niwache kidogo.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa.
Uwe na safari njema.
Hadija. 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 Swali ni moja tu. Nijibu, umelala wapi? Eh? Usinitumbulie macho na kuuliza.
Shemeji, binamu yangu alilala nyumbani kwangu. Na ndio maana nikaona sio mbaya nije ili kuweza kuzungumza na wewe.
Shemeji yangu Neema, nafanya uchunguzi wangu wa vyanzo vyangu. Nikibaini unanidanganya, kichwa chako ni halali yangu, nitakikata shwa. Na hilo wigi nitalipeperusha fyu mpaka bahari ya Hindi. Unaelewa?
Mimi tena? Hicho sicho kilichonileta hapa kwako. Ila lengo la kufika hapa kwa sababu Hadija amenieleza kila kitu kinachoendelea kwenye nyumba. Na ndio maana nikaamua kufunga safari ili niweze kuzuia kuzungumza na wewe. Hicho unachomfanyia mkeo si busara hata kidogo. Ingawaje amenieleza, lakini inabidi nikuulize na wewe kiupande wako kwamba yani ulifikiria nini? Au ni kitu gani kilichokutuma mpaka ukafanya maamuzi magumu kama hayo?
Abe. Samahani kidogo.
Mapenzi ni asali, mapenzi ni sukari, mapenzi ni matamu usisikie. Ukipenda haujali, chochote unakubali,
Mke wangu, naona unatabasamu. Nishirikishe basi tufurahi wote.
Unajua nini mume wangu? Nimekumbuka sana ile siku ambayo tumefunga ndoa mimi na wewe.
Wow. Wow. Alafu mke wangu, tunaelekea kumaliza mwaka mmoja wa ndoa yetu, eh? Ni anniversary yetu hiyo. Inabidi tujiandae tufanye kasherehe fulani hivi amazing.
Hata hivyo, ungefanya haraka haraka maana ninasikia njaa.
Okay, sawa.
Chochote unakubali ili mradi baby afurahie.
Unajua maisha ni mipango.
Nakuelewa sana shemeji. I say, Hadija, binamu yangu, kama mume umepata, huyu ndo anayefaa sasa kuwa mume. Sikiliza, mume wako yupo sahihi, inabidi umsikilize. Yaani yupo sahihi kabisa.
Neema, unarudi nyumbani kwako.
Yamekuwa hayo. Mbona mapema?
Mbona haraka?
Neema, twende nikusindikize.
Kwa hiyo yani hamtaki hata nisubiri chakula cha jioni yani. Mnanifukuza. Tusiseme ukweli.
Jamani.
Shemeji, tutazidi kuzungumza.
Sawa.
Umeniangusha sana Neema. Sijategemea kabisa kile nilichokiona. Hivi kweli umeungana naye? Eh? Mimi nilikwambia Mwaipopo hutaki kumpatia hata dakika mbili kumsikiliza yule. Ona tayari kashakupangua.
Lakini Aisha, mbona yupo sahihi yule? Tizama ulivyobadilika, umependeza mdogo wangu. Nyumba nzuri kama hii. Aisha, umesahau nini?
Nimependeza kitu gani Neema? Nimependeza nini mimi? Eh? Nyinyi mnachokihitaji, mnataka tu kuniingiza kwenye shimo. Mwisho wa siku unataka nije nitembee na mwanamume ambaye si mume wangu? Kweli? Kwani mnanifanyia hivi jamani?
Hapana, Aisha, haiwezi kufikia huko. Hakuna mtu ambaye mwenye malengo ya kukupoteza wewe, lakini tunakutengenezea ndoto ambayo iliyo ni nzuri kwako. Niamini mimi. Hivi umesahau yale maisha ya chumba kimoja? Tizama nyumba kubwa kama hii unaishi, unapendeza. Hakuna mtu ambaye anayependa maisha ya maskini.
Hebu niache bwana.
Mwanamke huwa dawa, dawa. Inapaswa umtunze, umtunze kama mfano shamba upalilie, kondoo kwa zizi umchunge, umchunge, simba chui fisi wasiingie. Hey, yeah. Unapata wapi ujasiri wa kumuweka
Habari zenu warembo?
Salama.
bondi
Bila shaka wewe ndo Haji.
kisa vichenji 200, na maana wazi kesho
Bila shaka ndo mimi.
Oh, karibu.
Asante.
Jamani, mi ngoja niwaache.
Hadija, najua utakuwa umefurahia zile zawadi ambazo nimekupa, sio? Na kama kuna vitu ndani hujavipenda, unaweza ukaniambia, nipo kwa ajili yako.
Mwanamke huwa dawa,
Naomba nikwambie kitu kimoja Haji.
inapaswa umtunze, umtunze kama mfano shamba upalilie, kondoo kwa zizi umchunge, umchunge, simba chui fisi wasiingie.
Usipoteze muda wako kunifuatilia mimi. Wala usipoteze muda wako kutuhudumia sisi. Tumejitosheleza kwa kila kitu. Tena kitu kingine kama hujui. Mimi nimeolewa.
Unapata wapi ujasiri wa kumuweka bondi mkeo, kisa vichenji 200, na maana wazi kesho unawaza leo.
Kiufupi mimi ni mke wa mtu.
Utampata wapi akipotea?
Habari.
Ha! Mtoe nje babu wewe. Sina taja salamu yako. Umelala naye usiku kucha, sasa zamu yangu.
Mbona sikuelewi?
Unielewi? Utanielewa tu mdogo mdogo. Umeshazoea kuwalea vibenteni, si ndio? Sasa umezunguka kote, ila nakwambiaje? Kwa Sudi umegonga ukuta. Umegonga mwamba. Alafu sikia, nitakufundisha jinsi ya kuwapenda wazee wenzio.
Kwani unamuongelea nani? Mbona mimi huyo mtu simjui?
Vizuri sana, umjue. Sasa sikilizia, utamjua mdogo mdogo. Sina taja ya kubishana na wewe.
We Sudi.
Asalamu alaikum.
Sina haja ya salamu yako. Hadija. Hadija. Nakuuliza swali moja, unatoka wapi usiku huu?
Samahani mume wangu, ni kweli nimekosea na huenda kabisa navuka mipaka. Lakini sio akili yangu. Nimevurugwa. Natamani walau ingie moyoni mwangu ujue ni kiasi gani unanitesa. Siwezi kukubaliana na hichi kinachoendelea. Na ndio maana najikuta kila muda nahitaji kutoka hapa nyumbani. Naepuka mazingira kwa sababu hii nyumba nimeshindwa kukubaliana nayo. Mume wangu, haya mambo yananizidia kusema ukweli. Ni mazito sana kwangu. Nakuomba turudi nyumbani baba. Nakuomba urudi wewe yule wa zamani ambaye nimemzoea.
Wewe. Swali lingine nahitaji unijibu haraka. Umemwambia nini Haji? Jibu!
Mimi nimemwambia ukweli. Nimemwambia kwa mimi nimeolewa.
Na kuzibua haya masikio ili angalau uweze kusikia kama wengine. Nakwambia siko tayari kabisa kurudi kwenye maisha yale. Kabisa kwa ajili yako. Upende usipende, pesa zake utakula. Pumbavu wewe.
Alilokosa lijui, kabaki kama mkiwa analia peke yake.
Shwaini.
Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa.